Hello wana wa Afrika, Chionda wa Chionda. Sasa naanza na mtawala mmoja mmoja katika dynasty ya sita. Dynasty ya sita, mmoja mmoja, wasifu na kazi zake na watoto zake. Sasa tunaanza mmoja mmoja. Tulianzia kwa Usekafu, yeye ndio mtawala wa dynasty ya sita wa kwanza. Sasa Usekafu alitawala 2494 hadi 2487, mwanzilishi wa nasaba ya tano. Alikuwa ameolewa na binti wa mfalme kutoka nasaba ya nne. Yaani huyu bwana alikuwa sio kutoka kwenye royal family, ila yeye alitoka katika noble family. Umenielewa? Sijui kuna royal family na noble family. Noble family ni wale mawaziri, magavana, ma high priest, makuhani, au wanaitwa noble. Royal family ni mtoto kutoka katika nasaba ya kifalme. Kwa hiyo huyu Usekafu hakuwa kutoka katika familia ya kifalme, ila ametoka katika familia ya wafanyabiashara, ma high priest, mawachungaji na mapasta na mapadri. Ndio wao wanaitwa makuhani. Ametoka kwenye nafasi ya magavana. Katika nafasi hizo ndiko alitokea Usakafu. Usakafu akaoa mtoto wa mfalme ambaye alizaliwa mwanamke. Baba wa huyu binti alikuwa mtawala wa Kemeti, lakini hakuzaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo mume wake ndio akapewa kiti cha ufalme, yaani aliokota embe dodo chini ya mwarobaini. Umenielewa? Sijui, maana kuna watu wana vichwa vigumu, lakini mimi ninachoongea nataka kieleweke, kwa sababu haya ni mafunzo ambayo huenda ukamfundishe mwanao, mtoto wako, mjukuu wako. Alikuwa yani yeye mwanamume lakini ameolewa kwa sababu amemoa binti wa kifalme. Kwa hiyo jambo hili lilimfanya yeye kudai kiti cha ufalme. Alijulikana kwa kuimarisha ibada ya Ra. Akaanza kujenga hekalu la jua huko Abushiri, kitu kilichoendelea kuwa nembo ya nasaba hii. Yeye nasaba yake hii akaamua kujenga mahekalu ya Mungu Ra. Yaani unapoongelea Mungu Ra unamuongelea the sun god. Ra sisi tunamuita Maduki, mtoto wa Inki, ambaye Inki ni mtoto wa mzee Enlili. Enki ni mtoto wa mzee Anu. Anu kijukuu cha An na mkewe Antu. Watawala wa kwanza walikuwa wanatawala katika planet Nibiru, the seven planet. Watu wanasema the 12 planet, hapana, hii inaitwa the seven planet. Ukitoka chini ya jua mpaka kufika Nibiru ni sayari ya saba. Ili ufike Nibiru lazima upite katika eneo wanaita the Hammerite Bracelet. Lazima upite Kingu wanaita the moon, the mother goddess. Lakini kwanza lazima ufike Rahamu ambako mnakuita the Mars Red Planet. Chionda wa Chionda, sauti ya Chionda wa Chionda akiwa na mwongoza njia Grandmaster Matuta, Grandmaster Shua, mkuu wa hekalu la Epetesuti linalokuja. Hatuna miezi miwili tutafungua hekalu la Epetesuti. Kwa hiyo wana wa Afrika tunakwenda kwenye ibada zetu za mababu zetu, tunachinja, tunatoa sadaka ya mahindi, ngano, mchele, chochote kile kinachotoka chini ya ardhi kinatolewa sadaka katika hekalu la Epetesuti. Kutakuwa na mavazi maalum, kutakuwa na septa, fimbo za kuhani wa mashamshia, Maana unavyoona Waroma wanavyovaa vile, ile yote wameiba mavazi ya Wakemeti. High priest wa Kemeti anavaa kama papa anavyovaa, lakini wakati huko Roma haijazaliwa, Ukristo haupo duniani, Yesu hayupo, nafikiri hata Adamu wao wa kwenye kitabu walikuwa hawajafika. Kwa hiyo naendelea na nasaba ya sita, lakini tunakwenda mmoja mmoja.
Tunaendelea na mfalme wa Sakafu. Sakafu yeye alichukua ufalme baada ya kuoa mtoto wa kifalme, yeye akiwa sio zao la kifalme. Wanasema yeye aliendelea kujenga mahekalu makubwa na kuendeleza ibada ya Mungu Ra. Akaanza kujenga hekalu la jua huko Abusiri, kitu kilichoendeleza kuwa nembo ya nasaba hii. Kuendeleza utamaduni wa pyramid text, ingawa ukamiliko wa enzi yake. Aliendeleza ule utaratibu wa kuandika maandishi katika pyramid, ndani ya pyramid na out of the pyramid. Unaelewa wana wa Afrika? Piramidi yake ipo Sakala, lakini ndogo ikilinganishwa na zile za nasaba ya nne. Utawala wake ulikuwa mfupi, takriban miaka 7 hadi 8, lakini aliweka msingi wa dini na siasa za nasaba, siasa za kikoo. Tunakwenda kwa Sahure, mlisi wa Sakafu. Usaule yeye alitawala baada ya Sakafu kufa, aliorisi ufalume kutoka kwa mkewe. Maana yeye hakuwa mrisi, ila mkewe ndio alikuwa achukue kiti, ila kipindi hiko Kemeti ilikuwa hairuhusu mwanamke kutawala hadi pale mama Hatshepsut alipokuja kuchukua kiti. Sijui mnanielewa? Hatshepsut nishamuongelea, unaweza ukaenda kutafuta video zangu za nyuma kidogo ndani ya wiki hii utamkuta nimemuongelea mama Hatshepsut alidiriki hadi kuweka ndevu kama mwanamume. Sahure mlisi wa Usikafu na mwanawe alijulikana kuwa kwa utawala wa amani, ustawi wa kiuchumi. Sahure alikuja na sera mpya, utawala wa amani bila vurugu, mapatano ya kijamii sio ya kiundugu. Watu wakawa utawala uliokuwa bora, watu walikuwa wakiishi kwa raha, bila bandari, bila majeshi, bila askari. Alipanua biashara kwa kutumia meli hadi Puntu, Afrika Mashariki, eneo la Eritrea, Somalia ya leo. Hebu nisikilize Mwafrika, Mwafrika nisikilize vizuri. 2487 hadi 2475 Afrika Mashariki tunafanya biashara kwa kupitia kwenye meli, kupitia Nile River, kupitia bahari ya Hindi. Alafu anakuja mpuuzi mmoja na kwambia nyi wa Afrika mlikuwa savage, wakati sisi tunatengeneza meli, tunapita kwenye maji, tunafanya biashara katika pwani ya Afrika Mashariki, tunaenda hadi Asia pamoja na huko Europe. Ilikuwa haipo kipindi hiko, hakuna bara inaitwa Europe. Kwanza jina Europa ni jina la mama wa Kiafrika, alikuwa malkia, princess wa Afrika, anaitwa Uropa. Umesikia wana wa Afrika? Huu ni utukufu wa mtu mweusi. Naambiwa huyu Sahure alituma meli huko Puntu, ambayo ni Afrika Mashariki, eneo la Eritrea, Somalia ya leo, hadi Tanzania hii ya sasa, kufanya biashara Babylon, Lebanon ya leo, kwa mbao za mielezi, hadi Babeli, hadi Lebanoni. Tulikuwa tunafanya biashara watu weusi kwenda kukata mbao za mielezi na kutengenezea meli pamoja na mahekalu. Angalia mtu anafuata mbao za mielezi katika Babeli, katika Lebanoni, na Lebanoni ilikuwa chini ya watu weusi tunaitawala kipindi hiko. Kwa taarifa yako fupi nakwambia. Kwa kupokea bidhaa za kifahari kama pembe za ndovu na ngozi za wanyama wa porini. Alijenga piramidi ya Sahure huko Abusiri yenye maandiko na mapambo ya kisanii ya hali ya juu. Ndugu Mwafrika, tujitafiti kote, tutafute pesa, tutakapopata lazima tutembelee pale Kemeti kwenda kuangalia babu zetu kazi walizozifanya, kazi walizozifanya hadi wazungu wakaingia kwenye piramidi wakapata kujua kila kitu. Ndio maana hadi leo Mchina, piramidi za China hazifunguliwi. Zikifunguliwa utaona utukufu wa mtu mweusi ndani ya piramidi za China. Piramidi zote katengeneza mtu mweusi, hakuna yellow, brown or pale people kwenye mabano white men hawajawahi kutengeneza hivi vitu.
Najisikia raha kuwa black man, kuwa mtu mweusi ni sifa kuu, ni sifa kubwa kuwa mtu mweusi. Shangaa wewe unaenda kukaa, unaenda kuweka nywele za marehemu wa India, unakwenda kujichubua sura yako, unataka ufanane na pale people. Umekosa nini ndugu yangu, dada yangu, shangazi yangu, bibi yangu? Umekosa nini? Nywele zako ulizopewa ni ubora na utiifu. Jua linakutii, ngozi yako imejaa full melanin, hadi alien wanajua ukuu wa melanin. Hii ni thamani kubwa kuliko dhahabu na almasi. Melanin ina thamani kubwa kuliko dhahabu na almasi. Unajua melanin ina game na wazungu, inatiwa kwenye vichupa eh? Ila wewe kwa sababu hujui utaanza kubisha. Melanin inanunuliwa, inawekwa kwenye computer chip. Umenielewa? Hutaki kuelewa, mimi sikulazimishi. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, sauti huru. Nikiwa nyikani sina ushirika na mtu, niko peke yangu napiga kelele. Atakayesikia na asikie, ujue imemfikia. Wanasema anajulikana pia kwa majeshi ya majini yaliyotembelea pwani ya Asia Magharibi na Mediterania. Yaani alitengeneza majeshi yaliyokuwa yanapita pwani ya Mediterania mpaka Asia Magharibi. Unasema Waafrika wajinga, mmeleta nini duniani? Umekula ugali wako umeshiba, kazi yako kumsherehekea bwana wako akitumwa aliyomtesa babu yako na kubaka mama zako na bibi zako. Wewe una akili, wewe ni mpuuzi wa kawaida. Ubuntu bantu, Afrika ni watu sio manyani. Nasema Hotep,